Good?
Yes, I'm good.
You look nice.
Thank you.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh. Kupendana na wewe kipenzi, time of love, oh, love, oh. Time, time, oh, time, time of love, oh. Muda wa mapenzi na wewe.
Pamela, ndio umeamua kunifanyia hivi?
Vipi? Kwani mnafahamiana?
Namjua huyu anaitwa Pamela. Kwa hiyo nilipokuja nyumbani kwako kukuomba msaada, kumbe ndo msaada wenyewe unahitaji kunipatia huo. Eh?
Mbona sielewi? Ni msaada gani ambao ulienda kuomba? Na uliomba msaada kwa ajili ya nini?
Nilienda kuomba msaada ili anipeleke kwa mganga wake nikuloge wewe ili unipende na unioe mimi.
Nadhani kuna mchezo mnanichezea hapa, sio bure.
Mchezo gani Duma? Huyu malaya ameamua hadi kuja nyumbani kuniharibia mahusiano yangu, alafu bado unasema kuna mchezo tunakuchezea eh? Pamela, asante sana.
Kumbe mapenzi ndiyo yangu shida, sikujifunza kuyaweka hadharani. Yaliyonikuta nililia kama msiba.
Hutaki tu kuniamini. Siku zote huwa nakwambia kwamba Mama yako ana shida, mama yako ana tatizo, na mama yako huyu huyu ndiye anayekwamisha mambo.
Kwa nini unasema hivyo?
Yule mama yako ana tabia za katili katili, yaani yule sijui Schwarzenegger yule.
Wewe unataka kuanza kuongea sana, uzungushe zungushe mambo. Sema kilichokuleta hapa ni nini? Amefanya nini? Kama ulikuwa unataka kusema umekuja kufanya nini? Si ungebakia huko nje. Amefanya nini?
Dranas, ni mambo ya aibu, mambo ya aibu kabisa. Mama yako mija akanipiga.
Amekupiga au mmepigana nyinyi?
Hatujapigana, kanipiga. Yaani hata ukiniangalia kwa makini usoni, shavu sijui ndio hili sijui hili yamevimba. Hapa nilipo nashindwa kusukutua, nashindwa kupiga mswaki. Mama yako ana roho mbaya sana.
Mjomba, unajua nyinyi ni watu wazima. Kwa umri wenu kuanza kupigana. Si unashangaza dunia nyinyi. Mambo hayo kupigana inabidi mfike muache bwana. Nyinyi mshakuwa.
Ugomvi sio mzuri. Ugomvi sio mzuri na maji huwa hayapandi mlima. Jana ulinikunja wewe. Ugomvi sio mzuri.
Wewe nini tena? Shida nini jamani? Pamela, sasa unavolia na usemi chochote, mimi nakuelewaje? Au umepatwa na msiba?
Sio msiba ni mapenzi yananitesa.
Sio kama anacheka kama mazuri. Chezea mapenzi we. Au ndo wanaume sasa. Na kuna kauli moja sijaisikia kwako kwamba wanaume wote ni nini? Hebu iseme basi nisikie.
Wanaume wote ni mbwa, tena wanabwe.
Haya. Karibu kwenye ulimwengu wa watu wazima, shoga yangu.
Bwana shemeji.
Naam.
Kwa dhati ya moyo wangu ninaomba sana tufikie maridhiano, tuachane mambo yote yaliyopita, tugange yajayo, eh?
Shemeji, mimi sina pingamizi katika hili. Kitu muhimu kwangu mimi ni kumuona mwanangu tu.
Haya mambo mengine mimi sina shida naye, yaani sina shida kabisa.
Dranazi hana shida shemeji, isipokuwa tu mimi naomba nitumie fursa hii kumwombea radhi dada yangu. Unajua hawa wanawake wana madhaifu mengi sana, na sisi ndio wanaume kwa hiyo tunatakiwa tusimame kiume, mimi na wewe.
Mimi kwa upande wangu dada yako nimeshamsamehe siku nyingi, nimemsamehe kabisa, wala usiwe na wasiwasi.
Ila tu nataka nikuthibitishie, mimi mjomba Katumbotere aka Anko Katu, mimi sijui naumwa nini, nikilivalia njuga jambo mpaka litimie. Unaniaminia?
Nakuamini shemeji yangu, wala sina wasiwasi na wewe.
Ewa, basi hapo mambo yatafana.
Aya, umelia vilio vyote, umemaliza. Niambie sasa nikuelewe. Nini shida?
Ile jana usiku, si nimetoka hapo nikataka nimpelekee yule mwanaume akaichape. Ile nafika tu tunaanza kukisi, akatokea mdada.
Atakuwa mke wake huyo?
Sio mke wake, ila huyo mdada anataka aolewe na huyo jamaa. Na kibaya zaidi, huyo dada mimi ni rafiki yangu. Nilijisikia vibaya sana.
Sasa kwani huyo mwanaume ni nani?
Kwa jina huwezi kumfahamu, ngoja nikuoneshe picha.
Usi bwanangu. Hivi wewe mbona yaani mimi nakushauri yaani mimi nakushauri umpelekee mwanaume akaichape, kumbe unaenda kumpelekea bwanangu kweli? Pamela,
Bwana wako mbona mimi sijui?
Kelele huko, hujui kitu gani? Yaani mimi nakusaidia afu mwisho wa siku unataka kutembea na bwanangu. Aya, sikiza nikwambie. Kwa hichi kilichotokea, sina msamaria mwema na wewe. Naomba utoke kwangu. Toka Pamela.
Wewe. Mama, acha tu mimi niondoke. Na ndio maana nilikwambia naweza nikafia hapa kisa kupigania mapenzi. Siwezi kuendelea kuvumilia.
Lakini mwanangu Dori, fahamu kuwa katika uhusiano kuna changamoto nyingi. Huna budi kuvumilia. Sawa Dori?
Mama, changamoto? Yaani changamoto zinakuja hadi hapa nyumbani. Changamoto zinakuja hapa hadi zinamkisi Duma. Hapana mama, siwezi kuvumilia. Yaani bora nirudi nyumbani. Na sikuwa eza nikarudi muda wowote ule.
Mama.
Be?
Mwache aende, huenda sio riziki yake.
Unaona mama, alafu bado unasema niendelee kuvumilia hivi vitu. Mama, siwezi.
Sikiliza Doreen, haya tunaweza tukakaa chini tukayaongea tukayamaliza, sawa?
Haina haja mama, kuwa na amani, mwache aende.
Shemeji, sikuelewi leo.
Ndio. Utanielewa taratibu. Simama kwanza.
Shemeji, sasa unanipeleka wapi? Eh?
Kuwa na amani.
Kuwa na amani wakati umenifungia huko sione.
Wewe rafiki yangu, na kuna aina nyingi sana za kuboresha mahusiano. Wale wanasema fumbua macho, anamtolea pete ya uchumba na hivi na hivi.
Shemeji, sisi watu wazima hatutaki kufanya mambo kama hayo. Hebu nieleze ukweli, nini tatizo hapa?
Sawa, yamkini yakawa ni mambo ya kitoto, lakini hivi kustafu furaha mwisho umri wa miaka mingapi?
Hicho kipengele kigumu, mimi hata sijui.
Basi yoyote ambaye yuko hai anastahili kupata furaha.
Au shemeji yangu umeamua kuniteka? Maana sasa hivi kutekana hakuna shangazi, mjomba wala baba. Yeyote anamteka mwenzie.
Siwezi kuteka shemeji. Yaani kama nitadiriki kuteka, nitakuteka kama maji. Lakini sio kama vile ambavyo wanafanya majambazi.
Haya bwana. Mimi nakutegemea wewe na kuamini.
Kama umeamua kunisikiliza, basi tulia. Usiende kushoto wala kulia, utavunja vitu vya watu.
Haya bwana. Mimi nimetulia na kusikiliza wewe na kuamini shemeji yangu.
Sawa sawa.
Hivi ndo nini kufanyana kama vipofu hivi mjomba?
Wajua sasa hivi dunia imebadilika, kuna watu wanaitwa ma content creator. Wewe kazi yao kila siku nafikiria kuandaa challenge. Wengi
Kuko hapo unatumia content creator.
Challenge. Thank you bana. Hapa nitapata viewers, ma followers ya kumwaje. Kwa itaenda viral. Enda paka Nairobi, sio huko kaka.
Haya, naomba wote fungueni vitambaa vyenu.
Moyoni mwangu kukueleza ukweli, sina sababu kukuficha mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time,